Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuanza zoezi la kukabidhi fomu kwa aliyekuwa katibu wa chama hicho mkoa wa Geita, katibu wa mipango na uchaguzi wa ACT Wazalendo mkoa wa Geita Francis Masei amesema ambao tayari wametangaza nia na kuchukua fomu ni Lucas Tibengano na Rasta Ikorongo Emmanuel Otto, huku dirisha likiwa wazi kwa wanachama wengine ambao wanahitaji nafasi mbalimbali za uongozi.
Mpaka sasa waliotangaza nia ya kuchukua fomu ni watu wawili, na watu wawili hao ni katika sehemu ya uwenyekiti wa mkoa. Kuna ndugu bwana Otto pamoja na Tibengana ndio wameonyesha nia, na bado nazidi kuwakaribisha. Mimi kama katibu wa mpango na chaguzi mkoa huu aliye na uwezo wa kuongoza, natangaza dirisha liko wazi, karibu achukue fomu ili tuweze kuwa na demokrasia katika mkoa wa Geita.
Naye katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Geita ambaye amejitosa kwa nia nafasi ya wenyekiti amesema ameamua kuchukua fomu na kwa nia nafasi hiyo kutokana na taratibu za chama zinazowataka kutumikia nafasi ngazi ya chama kwa muda wa mihula miwili.
Kwa majina yangu naitwa Rasta Ikolongo Emmanuel Otto. Kwa sasa kwa muda ambao unakwenda kuisha namaliza nikiwa nafasi ya katibu wa ACT Wazalendo mkoa wa Geita ambayo naihudumia naihudumu mpaka saa hizi. Kama unavyofahamu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi kwenye chama chetu ambao ni mwaka 2013 kwenda 2024. Sasa basi 2023 kwenda 2024 ndio zoezi litakamilika. Kama unavyojua leo tunazindua rasmi zoezi hili la uchukuaji wa fomu, na mimi nimeamua kuchukua fomu ili nigombee nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu kwa mkoa wa Geita. Hii ni kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Kwa mujibu wa katiba ya chama chetu inatueleza kwamba kiongozi anatakiwa kuhudumu kwa kipindi ambacho akizidi mihula miwili, na baada ya mihula hiyo anaweza kuna kuhama nafasi akagombea nafasi nyingine, lakini pia kupisha nafasi ili kusudi wale walioko huku chini na wao pia waweze kuchukua nafasi ile. Sasa mimi nimekwisha tumika kwenye nafasi ya katibu ambapo umri sasa unatosha. Sasa naomba, ndio maana nimechukua fomu hii ili kuchukua ridhaa ya kuongoza kama mwenyekiti ili niweze kukisaidia chama changu na kufikia malengo ya kile ambacho tunakusudia kufikisha, kwa maana ya kwamba kuhakikisha chama kinapata wagombea kwenye kata zote na kinashinda uchaguzi mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kwenda kushinda uchaguzi wa serikali kuu kwa maana ya mwaka 2025. Kwa hiyo maandalizi yanaanza sasa kwa ajili ya kuelekea huko. Kwa hiyo ni lazima apatikane mwenyekiti madhubuti, mwenyekiti imara ambaye anaweza kukimbia na anaweza. Asante. Na kama nilivyozungumza tangu awali, nimetumika kwenye chama mihula miwili, lakini nguvu bado ninazo, ila kwa mujibu wa katiba yetu manake ni kwamba inaniambia huwezi ukatumika kwenye nafasi moja mihula mitatu au mihula zaidi ya miwili. Nimekwisha tumika 2014 mpaka 2018 na 2018 mpaka 2021. Kwa ni mihula miwili tayari. Hivyo basi ndio maana nimeamua nigombee nafasi ya mwenyekiti, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu inaniambia kwamba natakiwa nigombee nafasi nyingine. Lakini pia nimejibu nikasema kwamba katika umri ambao nimekitumikia chama changu kwa muda mrefu, sasa ninatosha kuwa mwenyekiti, kwa sababu nilitumika, nilikuwa kijana, sasa mimi ni mtu mzima, ninatosha kabisa kwenda kwenye nafasi ya mwenyekiti na nitakwenda kuwa mwenyekiti, na ndio maana anahitajika mwenyekiti ambaye ana vision, mwenyekiti ambaye ana mission. Sasa ni vitu ambavyo vipo ndani ya chama. Kwa hiyo naomba niseme tu kwamba kwa sababu leo ni siku ya kuchukua fomu, naomba nichukue fomu, nijaze fomu, alafu twende kwenye uchaguzi. Mwisho wa siku twende tukafanikishe kile ambacho kinastahili.